Habari mtizamaji wa chaneli hii hapa hii, usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kupata habari zote kali zinazotrend online. Habari iliyokuwa exclusive now online tangu kupitia mitandao tofauti tofauti ikiwa Instagram na Facebook, baada ya Top in Da TID Mnyama kuchezea kichapo cha nusu kufa. Wengi walishangaza baada ya kuiona video hiyo iliyorekodiwa na baadhi ya majirani waliokuwa kwenye tukio hilo. Top in Da aliongea kupitia media tofauti kuwa jamaa hamjui na alimvamia, ila nao tumepata ukweli kuwa jamaa alimpiga TID, wanafahamiana, wanapeana misaada, wanatoa matatizo yao, ila mnyama mkali TID alileta mazoea kwa mshikaji hadi kufikia kutoelewana na TID kuamua kuipeleka kesi mahakamani ili jamaa aweze kutoa fidia kwa nini alimdhalilisha. Jamaa naye alifunguka mengi sana kuhusu TID na alivyotoa sapoti yake.
Tidi niache. Basi alivyonimwagia bia mimi nikaondoka pale. Nikataka niende nyumbani nikabadilisha zile nguo alizonimwagia bia. Basi pale nyumbani ndo napiga simu mlinzi anifungulie, nikaa getini pale. Napiga simu, napiga simu, mlinzi ananiambia anakuja, namuona naye Topo anakuja anatembea. Mimi najua labda anataka ongea mambo alikuwa anataka 20,000 au nini. Akaanza kuniambia kwa nini umenipiga? Mimi nikamwambia hapa ulikuwa unapiga mimi, unapiga na washikaji kule. Kwa sababu hata video zinajieleza vizuri kwamba alikuwa anapigana na nani. Basi akaambia bana wewe umenipiga sijui nani, sijakaa vizuri, kanitandika ngumi. Uvumilivu kanishinda, nikaona hata kama ni mshikaji sasa huko kwenye kutandikana ngumi nyumbani tena sio sawa. Ndio yakatokea hayo mambo, lakini kwamba ule ni mshikaji wangu na tulikuwa hatuna, sina ubaya naye wote, na mimi namchukulia kama mshikaji, sema tu kwa vile anakula unga na nini, unga unampeleka pabaya. Mimi kitu na ambacho naweza kumshauri aache unga na nyie muweze kumsaidia kama media, kama anaweza kuacha unga arudie awe kijana mzuri, ajenge taifa la Tanzania, kwa sababu pia rais anahitaji vijana strong ambao wanaweza kufanya maendeleo. Wanaweza kufanya maendeleo ya kusaidia familia yake na kusaidia nchi pia, kwa sababu vijana ni taifa la kesho. Kwa hiyo mimi ni hayo tu ingeweza nikaongea na sina jingine la ziada. Kama kuna jingine uniulize labda.
Yeye anasema wakati anapigana wewe mlikuwa wawili ambao mlikuwa mnachangiana sana. Oh, kuna mwanangu pana ana nyama kinyama. Ni wewe.
Alikuwa hata hayupo wala usiku.
Yaani in such kuwa wawili ni kujichanganya.
Ubra zangu tu.
Nadhani TID akili yake imeshatoka. TID tunaokuwa namjua yule wazeze sio huyu tena. Kwa sababu sisi wenyewe tukiwa tumesimama hapa tushamsaidia mambo mengi TID. Tushajichanga tukampa vyombo vya bendi.
Tumemlea
Vyombo vya bendi, lakini baadaye mara mic imepotea anajiibia.
tumempeleka studio anarekodi.
Huyu ashamtolea hela akampeleka studio kurekodi nyimbo.
Anarekodi nyimbo.
Nyimbo gani ulirekodi?
Alikodi ile Msinitenge kipindi katoka jela.
Msinitenge. Kipindi katoka jela. Lakini all in all TID ni mshikaji, tumekuwa tunafanya naye mambo mengi. Kwa hata sisi imetuuma this time tunaona anasema majambazi. Sasa unasema huyu sisi Kinondoni na maana vijana wote ni majambazi anakaa na sisi. Kwa sababu huyu mwenyewe hapendi mambo ya media, alikuwa hataki kabisa. Lakini mimi nikamwambia huyu mimi ananiita baba. Mimi nimesimama hapa, mimi ni baba kwake. Ananiita baba na vijana kama hao wengi mjini ambao tunapambana pamoja. Lakini anasema bwana nani champion, hili swala tuliweke wazi, watu nao wajue, kwa sababu Watanzania wakisikia upande mmoja wa TID wanaweza wakahisi TID ameonewa. Na ukweli kabisa, kabla hata hayo mambo ya kutokea, TID alikuja pale tayari ameshapigwa huko alipotoka. Kama ukimwangalia huko alipotoka huko kwenye starehe zake huko alishakuwa amepigwa na watu. Kwa hiyo ina maana ni mtu tayari ana kisilani. Kwa hiyo kitendo cha kumwambia mimi sina pesa sasa hivi za nini, tayari ikaingia kwenye moyo wake kwamba kwa nini mshikaji ameninyima pesa. Kwa hiyo tayari akawa na mind amfanye chochote ili tu amuonyeshe shit. Kwa sababu sisi tuna shuhuda nyingi za TID amekuwa anagombana na watu wengi.
Na uzuri ile video najieleza kwamba mgomvi nani na ilianzaje.
Huyu alishaenda kwake kulala.
Video najieleza kila kitu. Mimi pale ni
Na kwa kawaida huwaga una tabia ya kumpatia pesa.
nampatiaga nikiwa nayo, kama sina na mchana bana mwanangu leo mambo sio fresh, kwa hiyo kausha. Ndio hivyo tulivyo.
Na anakutuhumu pia kwa kumtolea chombo cha moto pia.
Hapana, chombo cha mtu sijawahi kutoa, hata video inaonyesha. Chombo cha mtu sijatoa na wala hamna kitu kama hicho.
Hana chombo cha moto. Hamna kitu kama hicho.
Na lakini unamiliki kitu.
Namiliki kihalali.
Anacho chombo cha moto.
Nice.
Anacho.
Pia kuna ulifanyiwa interview nadhani na Sudi Brown lakini ukakataa kuongea. Lakini mtu ambaye yes, lakini mtu ambaye alikuwa yuko karibu alipokea simu alidai kwamba mlikuwa polisi.
Nilikataa jana, sijafanya interview yoyote.
So pengine kesi ilifikishwa polisi, imefikia wapi?
Na sisi tulitoa taarifa pia kwa sababu alituvamia na nini na nini, tukapewa rabi, kwa hiyo ndio hivyo. Lakini ndugu zake wamenipigia simu anasibi ana Chidi, subiri tutayamaliza kindugu, sisi ni ndugu, tusifike huko. Kwa hiyo mimi nasubiria pia itakuwa nini, kwa sababu yule ni mshikaji wangu na ni mtu ambaye naona kabisa akapotea kwa sababu anakula unga.
Mwana Kinondoni.
Kwa hiyo najaribu pia kuangalia namna tutamsaidia wote kama tukiwa Tanzania, kama tunaweza kumsaidia aweze kuacha ile kitu, kwa sababu ni unga ndio unamfanya apoteze kumbukumbu na nini na nini.
Kwa sababu hata ajui pale, hata ukimuuliza vizuri anakuambia nimepigana na watu wawili, maana nimepigwa. Kwa hata ukiangalia si huyu aliyempiga, kwa sababu tayari alishapiga.
Mara nimepigwa na watu wenye hasira kali.
Mara kuna mtu mwenye serikali kanichoma huku, mara jambazi. Sasa unawaza mtu jambazi kana kasimama getini kwake, maana pale ulipoona ile video ni getini kwa bwana Kisoki, ndio nyumbani. Na huyu bwana ametoka kwenye msiba kumzika baba yake, tumetoka kumfanyia mambo, alienda kumzika baba yake akarudi. Kwa hiyo sisi inatuuma washikaji kwamba kwa nini tena huyu mshikaji amerudi tu, hata hajatulia, imeshakuwa mambo mengine zengwe kama mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa sisi hatukupenda sana media, lakini tumeona imekuwa too much media, kila saa watu wanakuja, bwana tunataka hivi, tunataka basi ngoja tuwape tu maelezo ilivyokuwa, kwa sababu TID kama TID imeshakuwa zamani yale mambo ya kugombana gombana. Sisi sasa hivi ni watu wapya, mimi na mipango yangu, huyu bwana mwenyewe ana mipango yake mingi, wote tuna familia hapa. Ukiangalia TID hata familia hana. TID hadi leo anakaa kwa mama yake.
Gari yenyewe aliyotumia tumempa sisi ile Mark X.
Tumemuuzia Mark X. Kwa sasa watu ambao walikuuzia gari watu walikuuzia gari tena waanze wawe majambazi kwako, unashangaa.
Tumemuuzia na kuna hela imebaki tumemwachia, tumdai kwa sababu tumeshamuonana. Sasa tumemuuzia gari miaka 4 iliyopita na tukamkopesha na kashindwa kulipa, tukaachana naye, bado tena atuita majambazi.
Majambazi gani?
Chidi, mimi nataka nifahamu distance ya kutoka sehemu ambayo mlikuwa mnakunywa mpaka kufika nyumbani kwako wewe kwenye ile gate.
Kuna kama mita kadhaa tu.
Kama mita 300 hivi.
Yani sio mbali. Ukisimama unapaona.
Na time ambayo yeye alichukua mpaka unafika nyumbani unagonga mpaka yeye anakuja, ili take kama time gani?
Unajua wakati mimi nagonga na anagombana na watu, kama video uliona nilivyokuwa anagombana na watu wengine, marafiki zake anapigana nao, ndio maana kashikajiwe, sio mimi nilikuwa pale. Pale kashikajiwe anataka kumpiga mshikaji wake. Anagombana na watu. Sasa baada ya mshikaji wake kuamua, ndio naona anakuja kwangu. Sasa mimi nikaona ngoja nimsikilize, si mshikaji na sisi hatujafikia ugomvi mkubwa kiasi hicho.
Tena anakuambia wewe umenipiga, hadi unashangaa nimekupiga.
Sasa aniuliza mimi umenipiga pale. Nikamwambia umenimwagia bia nimeondoka, na hapa nataka nikabadilishe nguo, nifanye mambo yangu, nimekupiga saa ngapi? Ah, wewe umenipiga bana, sijakaa vizuri, kanipiga ngumi. Sasa pale nikashindwa kuvumilia. Unajua tukiwa kama vijana inatakiwa lazima tufanye mambo ya maendeleo, tuachane na unga na nini. Ule naweza nikamsamehe tu kwa sababu hata ndugu zake washaniambia yule mtu amepotea. Kwa hiyo tuangalie namna ya kumsaidia. Kikubwa ndio hicho, tuangalie namna ya kumsaidia aweze kuachana na unga, arudi kwenye shughuli zake kama kawaida.
Baada ya ile tukio, kuna simu zozote ulipokea za vitisho maybe au za watu marafiki zake, watu wake karibu ambao wanakutishia pia?
Marafiki zake wa karibu wengi hamna aliyenitishia. Wengi wananiambia tu yule mtu ni mshenzi, tunamjua, hata si anatuzinguaga sana, tushachoka, bora imekuwa hivyo.
Ndio hivyo hadi sasa.
Lakini mimi lengo langu hata sio kugombana naye au kufikia kule tulikofikia, lakini yeye ndo kataka iwe vile. Mimi nilikuwa sina jinsi.
Hata hii media. Na kingine ambacho sisi tumeshangaa, hivi inawezekana vipi unapigwa na jambazi alafu muda huo unajirekodi, unachukua selfie, unajipiga kwamba nimepigwa. Hivi unapigwaje na jambazi? Unapata jambazi anakuachia hadi simu kwamba ukajirekodi, huo muda gani? Kwa hiyo sisi tukahisi labda Chidi anatafuta kiki, na ndio sasa hivi stories zimeanza kuenea mtaani, labda Chidi ameona vyombo vya habari havimtafuti, watu wamemsahau, wameamua kutafuta kiki kwa staili hiyo. Lakini sisi kama sisi ni wapeperusha bendera, tunaona ile ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu unatafutaje kiki kwa vitu kama hivyo, unamwaga damu.
Kwa sababu ana show leo usiku nahisi. Sasa tumeona yeye ameitengeneza ili show yake iweze kuwa na kiki labda
Vitu kama hivyo
Chidi, wewe ni mfanyabiashara pia, imekuaffect kwa namna moja nyingine kwenye
ndio.
sana imemwaffect sasa hivi.
biashara yako?
Imeniaffect sana kwa sababu ananichafulia jina, saa nyingine anasema nini, imeniaffect.
Anaita jambazi, lazima imwaffect.
Anaita kuna jambazi sijui nini imetokea, kwa sababu mtu hatujui au nini anaweza kaona kweli watu majambazi. Lakini mtu anayetujua ndo anaweza akamjua kwamba yule mtu yuko vipi. Ndio.
Kweli.
Kwa sasa imesha affect mpaka sehemu ya biashara, na biashara ni kubwa zaidi. Nini ambacho wewe una take sasa? Hatua gani wewe unachukua kama rafiki wa TID, lakini pia kama mfanyabiashara ambaye unataka biashara zako ziendelee kusimama?
Mimi najua cha kufanya sasa hivi ni kuangalia tu namna ya kumsaidia TID. Kwa sababu hili swala limetokea ndio lipo, lakini TID ni mtu wa kusaidiwa mpaka sasa hivi hapa alipo. Ni mwathirika wa madawa. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia namna ya kumsaidia aweze kurudi kwenye hali yake. Kwa sababu hata kama mimi sasa hivi ameniathiri sawa, lakini hamna jinsi, ni kijana, ni mtu wetu, ni brother wetu wa mtaani kwetu. Kwa hiyo hatuna namna ya kufanya.
Na napenda sana unavyosema unataka kumsaidia, mbali na kwamba ameshakuzingua na kuna madhara fulani amekuletea kwenye biashara kama ambavyo unaniambia. So step ya kwanza tunataka tufanye nini?
TID ni kuweza kupata kama ni mtu wa kumshauri aweze kuachana na madawa kulevya, afanye mambo mengine, aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida kama mwanzo. Awe TID yule tunayemjua sisi, sio TID wa sasa hivi. Awe TID yule tunayemjua.
Jamaa amefunguka mengi sana na kuweka wazi kwa mashabiki wa TID na Watanzania kwa ujumla kuhusu kisa hiko hadi kufikia kutoelewana ili kutoa tofauti hizo. Jamaa ameongea sana kwani alijaribu kupushi mziki wa TID na ametoa support nyingi sana kwake hadi kufikia hapa alipo.